Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu tuko na numbers bana. We can be deputy president. Wacheni kulala Waislamu. Joho, wacheni kulala. Duale, wacheni kulala. We can be a good president. Please, tuko na namba, tuko na pesa, tuko na imani, tuko na umoja. Let wake up. Hiyo si point. Point ni hawa. Tuko na governor Babu Owino, tuko na senator Edwin Sifuna, tuko na mwingine women rep Maverick Aoko. Kwa watu wote mtu siwezi chagua hapa ni Margaret Aoko. Kwa sababu gani? So Aoko sasa ulikuwa unatukana watu wa siasa na kumbe wewe pia unataka siasa. Mimi nilikuwa natukana watu wa siasa, unatetea wananchi, kumbe wewe pia uko na interest. So interest yako ni wakutukana ukuwe popular. Interest yako ni kuongea juu ya familia yao ikuwe popular. Interest yako ni kuongea mambo wanafanya kwa giza ukuwe popular. Interest yako ni kunika watu, familia yao, mabibi zao, vitu ambao walifanya ndio ukuwe popular. Aoko, hiyo ndio watu wa kutafuta leadership. Oh, hiyo ni ujinga. Oh, hiyo ni utoto. Sisi ni vitu nakuwa mchongwano huko kwa primary. Aoko, mimi siwezi kupigia kura. Afadhali Passaris, afadhali Hanifa, afadhali hao watu wengine, lakini wewe huwezi kupata kura. Hauna tabia ya leadership. Uko na tabia ya kunikana, uko na tabia ya kutoana siri. So upelekwe parliament badala ya kwenda kufanyia wananchi vitu, wewe unaenda kurecord. Huyu mbunge ameongea na msichana gani? Huyu mbunge amelala na nani? Huyu mbunge amefanya nini? Hiyo ndio kazi ya wananchi anakupeleka pale. Wananchi anakupeleka wale waliotetea watu waliopitishia sheria kwa bunge. Kitu mtu nafanya na mwingine inakuhusu nini? Na wewe si pasta wake, wewe si imamu wake, wewe si mzazi wake, wewe si kila kitu kwake. So unataka leadership na wewe unaandika mtu. Babu Owino.